Unaona jana unarukaruka kweli baada ya dakika 90 kutamatika mnyama Simba na Azam kucheza ile mechi baada ya kuisha.
Bwana, leo nimeamka sijui saa 4 sijui, yani nimechoka, yani nimeamka nimechoka kwa sababu jana nilifurahi kiasi cha kwamba nimeshindwa hata kuwahi kutoka pale Taifa. Yani nilikuwa nimepata furaha sana kwa sababu unajua mimi namshangaa sana mtani wangu kwa sababu yeye anataka kushindana na mimi, alafu at the same time anataka kushindana na mimi, yeye anaendelea kudondosha pointi kizembe, anaendelea kupoteza mechi zake kizembe, alafu anatuma watu, anahitaji watu wampe msaada wa kuifunga Young Africans. Wakishindwa analalamika kwamba Yanga tunanunua mechi, Yanga sijui whatever and whatever, akati yeye mwenyewe nafasi zake au mechi zake anashindwa kuzitumia vizuri. Sasa unashindana na mtu, unaingia mtu kwenye uwanja wa vita, alafu wewe unategemea watu kutoka nje wakusaidie vita hiyo. Sasa utashindaje hiyo vita? Jana nimeshuhudia mchezo ambao yani kiukweli kulikuwa na mchezo mmoja mzuri sana, lakini umekuwa na faida kwetu Young Africans. Wanasema vifo vya panzi, furaha kwa kunguru.
Faida iko wapi?
Kuvuja kwa pakacha, nafuu kwa mchukuzi. Hao Waswahili ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nafurahi hizo mesali zote zinatuonesha ni kiasi gani Young Africans tuna furaha juu ya matokeo yao. Wanakwambia ndugu akigombana shika jembe ukalime. Sasa mimi jana sikushika jembe bana, jana nilienda Taifa pale kuwashuhudia wanagombanaje. Jana nikagundua bwana kuna ugomvi kwenye familia. Kwenye ugomvi, yani mtu walimtusi vibaya, walimpa maneno ya kashfa sana ndugu yao. Sasa watu wakaona hapana, kwa nini tunakashifiwa, tunaitwa nzi, nzi wa chooni, tusi shekhe hilo, tusibaya hilo. Sasa hiko ndo kilichowaponza, kauli za wasemaji wao zimewaponza. Azam walikuwa hawana ulazima, kwa sababu wale ni ndugu, wale ni warafiki, wale ni mashikaji, walikuwa hawana ulazima wa kukaziana sana, ila yale maneno ya kebei, maneno ya matusi, maneno ya zihaki, ndio maana umeona jana walivyowapiga chema ya kwanza wakawa wanatambaa hivi. Nzi si anatembelea miguu minne. Kwa maana yake wanatembea kama nzi wa chooni. Sasa je, nzi wa chooni amefanyaje? Amechafua chafua, amevuruga kinyesi jana.
Nataka choo chao.
Watu wakasema tunataka choo chetu. Bwana, jana nimefurahi na vingi pale Taifa mimi. Yaani nimefurahi kwanza yule mtu. Feisal Salum Feitoto. Bonge la pasi. Bwana, yule mtoto mwacheni jamani, Feisal. Wa Tanzania tunajivunia kuwa na mchezaji mzawa mwenye uwezo kama Feisal Salum Hassan. Yule jamaa anajua mpira. Ile pasi umeona kwanza alichokifanya. Mimi ni mtu wa mpira. Umeona ile 360 alivyoifanya pale. Alichukua mpira kwanza. Mimi nilikuwa Taifa Live nashuhudia. Alichukua mpira, akajaribu kwanza kumzunguka Ateba. Ile iliwaduaza wachezaji wa Simba. Wakawa wanashangaa kuangalia Feisal anataka kufanya nini. Mwisho wa siku wakawa wamepoteza kukaa kwenye nafasi zao. Shabalala alishindwa kukaa kwenye nafasi yake nzuri. Kamara akawa ameshindwa kukaa kwenye nafasi nzuri. Kumbe Feisal Salum alikuwa yupo na target. Feisal Salum alikuwa anatengeneza mazingira zubaifu kwa Simba Sports Club. Ni mwisho wa siku akapiga pasi yenye madhara, ile tunaita long ball pass. Perfect long ball pass.
Kocha
Ikaenda kumkuta mtu anaitwa Zinedine Zidane. Baba mtoto kaitendea haki. Kaichukua kidogo kaisogeza. Kipa wao alivyokuwa mzembe, kipa ambaye anakosa utaalamu, kipa ambaye anashindwa kucheza na move. Tachi ya kwanza ya Zidane ilibidi kipa asogee kwa sababu tachi yake ya kwanza Zidane haikuwa nzuri sana kama uliangalia. Ili mpira alikuwa ameshindwa kuucontrol vizuri. Kipa angesogea kabla hajaushika kwenye mara ya pili, alikuwa na uwezo wa kuucheza ule mpira kipa kumharibia mipango, lakini aliendelea kusubiri mpaka anafanya tachi ya pili. Tachi ya pili anauweka mpira katika himaya yake vizuri, wewe ndio unasogea. Akapita upande wa kulia wa kipa, akaenda dogo akastruggle, aka drive chini, akaenda kufunga goli. Maana yake nini? Alijitoa, na ndio maana akampa man of the match. Kwa siku ya jana alideserve 100% kuwa man of the match. Alideserve kabisa kwa sababu aliingia kubadilisha mechi, akawa game wonder tunaita wataalamu.
anasema man of the match alideserve kuchukua Zidane. Lakini sasa watani wenu wanasema kwamba ile mechi man of the match atakiwa achukue Arajiga.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Hawa ndugu zetu wanataka sumba moja, sijui umeelewa. Wao wanaamini kwamba kushinda kila siku inabidi washinde. Wanashindwa kuelewa ya kwamba mpira inabidi ushinde kwa kiwango, kwa quality, kwa ubora uliokuwa nao ndani ya kiwanja. Simba Sports Club ndani ya kiwanja quality yao imekuwa ndogo. Kama mnawaangalia Simba Sports Club kwenye mechi kubwa, huwa wanapata shida sana. Niambie, unataka kuchukua ubingwa lakini hujashinda mechi kubwa hata moja katika ligi yetu ya NBC. Ligi za mechi kubwa zinajulikana.
Unapokutana na Young Africans, unapokutana na Azam FC, hizo ndio mechi zako kubwa, sio umeelewa? Lakini anashindwa kuzitendea haki. Maana yake nini? Hajawa bado na kikosi shindani, kikosi kinachoweza kumpa yale mamlaka ya kuchukua ligi, lakini anajinasibu kwamba anataka kuchukua ligi huku anajenga kikosi. Anakosea. Sasa wewe unaenda kujenga kikosi, wewe unajinasibu kuchukua ligi, Azam anakutoa jasho namna ile. Walikuwa na uwezo wa kumaliza mechi ile jana. Forward line yao unaona jinsi ilivyokuwa butu. Namba 10 wao Chazo wa kweli, ukategemea Chazo wao uchukue ligi ya NBC. NBC ligi kubwa mzee. NBC ni ligi kubwa sasa hivi namba 4. Huwezi kuwa na namba 10 ya mchongo kama uafu tegemee kuchukua ligi namba 4 Afrika uichukue wewe. Kuna wakina Pacome Zouzoua, kuna wakina Faisal Salum Fei Toto, kuna wakina Stephane Aziz Ki. Si umeelewa? Wewe unachukuaje ligi na Chazo wa mtu ambaye anabebwa na penati? Si umeelewa? Tuongeeni mpira bila penati, tukizitoa yule mchezaji hakuna kitu. Anaikaba sana Simba Sports Club bila wenyewe kuelewa. Si umeelewa? Kwa sisi tunafurahi tukiona yule ndo anamtegemea, sisi tunafurahi. Kwa nini sifurahi? Akati naona wanategemea utopolo, wanategemea mtu mwenye kiwango kidogo sana. Si umeelewa? Jana nimemuona Elia Mpanzu alikuwa na gameplay nzuri. Mimi binafsi nimemsifia, nimeona amecheza vizuri, ni kitu kizuri. Nimeona Kibu Dennis ana struggle, anapambana kutafuta matokeo. Nimeona yule beki wao wakati Hamza mpaka kapiga goli. Yaani jamaa yuko vizuri sana. Mimi namkubali sana beki wao, anacheza vizuri, anacheza kwa, yani yuko smart sana. Kwa kweli wajiangalie, wanatujua Young Africans, hatupendi kuona vitu vizuri vizuri vinaeleaelea kizembe. Wajiangalie.
Maneno ya kuishia pale, wakafika mbali wakasema kwamba Arajiga na Kayoko wanatumika na Yanga kuihujumu Simba.
Wanashindwa kutambua kwamba wanashindwa kuwa watu wa mpira. Arajiga leo hii kuna marefari wangapi Tanzania? Wengi. Arajiga ndio refa pekee amechaguliwa na CAF au FIFA kuchezesha mashindano ya kimataifa kutoka Tanzania. Uongo kweli?
Wanasema za mchongo.
Samchoko wakati tunamuona katika Arajiga akichezesha ubora, tumeangalia mechi ya ASEC Mimosas anaichezesha kwa ubora wa hali ya juu. Mnataka nini Watanzania? Watanzania tunapotezwa na wachambuzi wetu.
Wana Simba swauliza wanataka nini?
Wana Simba mnataka nini? Mnapotezwa na wachambuzi wenu. Mkubali mkatae, nyinyi marefa wanawabeba. Bila marefa hamwezi kupata matokeo chanya uwanjani. Bila marefa kuwabeba hawezi kupata matokeo chanya uwanjani. Ndio maana kutana na refari mgumu, refari ambaye amenyooka, amesimamia misingi ya mpira, wanapata shida kupata matokeo. Mmeona mechi ya jana, walitaka penati, walitaka pale wapewe penati. Penati gani? Mtu yuko katika mikono ipo kwenye natural position, unapewaje penati? Si umeelewa? Unapewaje penati sehemu kama ile? Wanaona kabisa referee akiwa amesimama anasimamia sheria zake za 17 za mpira na zitafsiri vizuri kama Ahmed Arajiga, wanapata shida, wanaona kabisa wawezi bila penati. Ni viazi tu, bila matuta hawezi kumea. Ni viazi tu. Kwa hiyo mimi nawaambia mechi yetu msitegemee kupata penati. Mnaenda Coastal kule kwetu ze. Coastal Union, watoto wa Kitanga sisi kule kwetu. Bwana wajiandae vizuri. Wajiandae. Coastal hana mpira wa maziara masiara. Sio umeelewa? Kama ilikuwa tawi lao kipindi hicho, wajiangalie sasa hivi. Sio umeelewa? Kwa sababu hata matawi yenu yanaanza kuwasaliti sasa hivi. Kwa sababu ya kamdomo mdomo.
Sawa Baraka. Kwa jana baada ya Simba na Azam kuweza kutoka draw, hii inakuonesha nini wewe kwenye mwenendo wa ligi?
Mimi kwa mwenendo wa ligi naonyesha kwamba mpinzani amesarenda. Wapinzani wamesarenda, wamekutana wawili wakaamua wanyoshe mikono. Maana yake nini? M23 wamenyosha mikono juu. Inatosha. Si umeelewa? Wanajiita M23 jana wamenyosha mikono juu, wamesarenda. Maana yake kwamba blaza, hatukuwezi chukua ubingwa kama sisi wenyewe kwa wenyewe tu, hakuna tunachokifanya, basi si bora uchukue ubingwa mapema.
Mapema tu.
Wananikabidhi, wananiacha juu kwa alama 4. Alama 4 bado sijacheza naye, nitakuwa nimemwacha kwa alama 7. Sawa, hajacheza na Coast brother. Sawa, hajacheza na Coast. Muangalieni huyu. Anaamini kwamba alama moja ndio itakuwa tofauti kati ya Simba na Yanga, lakini aangalie, unaweza kujikuta alama zikawa zaidi ya alama 7 msimu huu na nikabidhi kikombe. Zaidi ya alama 7.
Azam na Simba wamesarenda.
Azam na Simba wamesarenda, kimeonekana jana wanagombania kuniweka juu. Piga nikupige, piga nikupige. Huyu yani pale mke mkubwa na mke mdogo wanagombania jiko. Wanagombania jikoni. Kila mtu anataka apike vizuri bwana mume ampende. Yani huyu anapambania kuninufaisha Yanga, huyu anapambania kuninufaisha Yanga. Leo hii unatoka msemaji wao Ahmed Ally anakwambia Yanga wanabebwa, mechi zetu zinakuwa ngumu, kuna watu wanapambana mechi zetu. Sasa mbona mechi zako zinakushinda? Unacheza mechi zako na Azam ambaye kipindi cha kwanza ilibidi uimalize ile mechi, imekushinda. Leo hii unashindwa kumaliza mechi zako, unataka Young Africans aje apoteze mechi. Ni akili kweli hiyo? Cheza mechi zako, muangalie Young, ukija unakula 5 na magoli 55 sasa hivi. Si umeelewa?
Forward line zangu zote ukiziangalia kila mtu ana magoli 7 plus, assist ni 6 plus. Si umeelewa? Unaonekana mimi nashangaa mnasifia Simba ni kikosi bora. Nipeni data zenu.